Zanzibar ISTIQAAMA Hajj and Traveling Agency au ISTIQAAMA Mothercare. Mahujaji wetu huandikishwa zaidi kwenye vituo vitatu vikuu: kituo cha Pemba, kituo cha Dar es Salaam na kituo cha Unguja. Uzuri wa taasisi yetu, mahujaji wote walioandikisha katika vituo hivyo huanza safari kutoka katika ile ile sehemu walioandikisha. Yaani, mahujaji waliotokea Pemba wanaanza safari kutoka Pemba kwa ndege kuja Zanzibar, na wakifika Unguja hupokelewa na uongozi wa taasisi yetu na kuhakikisha hawapati usumbufu wowote wanapokuweko pale kiwanja cha ndege. Mara nyingi taasisi yetu hujaribu mahujaji wanaoondokea kwa Dar es Salaam kuanza safari yao Dar es Salaam na kuelekea moja kwa moja Madina. Inapolazimu na wao mara nyingine huletwa Zanzibar, ambapo watakutana na viongozi wetu watakaowapokea kuwapeleka sehemu husika ili wasipate usumbufu wowote. Hujaji yoyote anapofika airport ataikuta kaunta ya Mothercare imeshafunguliwa takriban zaidi ya masaa 3 kabla ya ule muda ambao hujaji ameshapewa. Hapo hujaji atataja jina lake. Akimaliza kutaja jina lake ataangaliwa, ahakikishiwe kuwa pasipoti yake ipo, ahakikishiwe kuwa boarding pass yake imeshapatikana. Halafu mzigo wake utapokelewa na viongozi vijana wa Mothercare ambao watamsaidia kuupitisha kwenye security na kuupeleka ndani. Aidha, taasisi yetu mbali na kushirikiana na uongozi mzima wa uwanja wa ndege, vijana hawa viongozi huwa wanakuwepo pia ndani baada ya kuipita security kwa kupata ruhusa maalum ya vikundi vya usalama vya uwanja wa ndege, na wao huendelea kumwonyesha hujaji wapi anatakiwa apumzike wakati tunasubiri safari ya Madina.
Zanzibar leo tuna ibada ya Haji. Sisi kama taasisi ya Zanzibar ISTIQAAMA Hajj and Traveling Agency huwa tuna class mbili kwa mwaka huu na mwaka jana. Class A ambayo mahema yake yako karibu sana na sehemu za ibada, alafu na class D kwa wale ambao kidogo uwezo wao hauwaruhusu kwenda class A. Kusudio kuu ya kutoa nafasi hizi ni kuwawezesha mahujaji kila mwenye uwezo wake kufanya ibada kutokana na kipato chake, lakini bado tunasisitiza kwa utulivu ndio jambo muhimu sana kwenye ibada. Mara nyingi utulivu unapatikana zaidi class A.
Dola 400. Dola 400.
Dola 300 na kidogo.
Unaona?
Fungue ile bati.
Lakini nafikiri yule Mwarabu yule.
Okay. Ah, tuendelee. Ah, hutaki kuconclude. Tuendelee mbele.
Yanguke.
Kwanzito.
Sio kiasi. Zi?
Ah, mikate lakini muoneshe mikate bora hiyo. Mikate brown. Mikate brown.
Mikate hii hapa.
Lete huo, lete na hapa. Hapa.
Eh?
Shika weka huko ndani sasa.
Kweli moja. Shomari, hapa tuweke. Hapa tuweke.
Weka kimoja tu, weka moja.
Hapa ngapi?
Hapo moja.
Moja. Acha masiara yako basi.
Na
Na hapa nini? Mkate shakupa eh? Salad.
Tunamaliza wote dakika moja.
Ehe, ametoka nini? Wali?
Hivyo hivyo kama
Kama Shomari vile.
Weka salad.
Hapa ngapi? Basi. Hapa je?
Vipi mbona uchoti salad?
haya, inshallah.
Eh?
Hapo hapo endelea,
Hapa.
Tilie salad.
inshallah. Na mkate moja huo.
Katie salad. Hizi zimeziwa chota salad hiyo.
Mwingine? Eh? Hivyo hivyo. Mhogo unaofuata huko huko.
Ah, si moja. Chukua safi kabisa.
Na mpunga? Ah, mashaallah.
Ali? Ali gani? Ali Sharifu?
Kuweza?
Ehe.
Wapi hapa?
Ehe. Haya.
Sema kiasi.
Kama ni wageni tunaruhusika, maana kuna baadhi ya watu wanapunguza sala. Hii sheria inaruhusu hilo. Swala la kwanza. Alafu swala la pili kwamba katika hadithi ustadhi alitueleza kwamba Mtume kaombea dua ule msikiti namna fadhila zake, daraja ya zile swala. Sasa ule msikiti ni ule msikiti ule, kwa sababu sasa hivi msikiti umeongezwa, ni sehemu ile ya msikiti au mpaka mule umeongezwa, maana kuna wengine hawapati nafasi ya kuingia kule. Je, fadhila hizi wanazipata hizi?
Mpaka za uwanjani.
Ndugu zangu, na yote ni muhimu sana. Swali la kwanza, katika mji huu wa Madina tunafahamu, na zaidi tuchukulie katika mnasaba huu tuliofuata sisi wa ibada tukufu ya hija pamoja na ziara. Unakuja mwingine unakuwa wewe ni mgeni katika mji ule. Sasa je, sisi ambao tumetoka tukaja katika mji huu wa Madina, bali na utukufu wake na fadhila zake ambazo kwamba tumezisikia, je, sisi katika mji huu tunachukua hukumu gani? Kwamba je, sisi ni wageni? Sisi ni wenyeji? Na je, kuna utaratibu gani kama sisi ni wageni au wenyeji? Hili ni swala la kwanza. Kwa kwanza kulijibu hili, kuna hali mbili zinaweza zikafika mpaka tatu. Mazingira ya kawaida kutoka mji mmoja mpaka kwenda mji mwingine, basi wewe ni mgeni au sisi ni wageni, kwa sababu si mji wetu, sisi tumekuja. Lakini ukija katika hadithi ile ya Mtume SAW aliyosema, yule ambaye kwamba atakayeweza kumaliza umri wake katika mji wa Madina basi na afanye, na mimi nitakuwa mwombezi wake. Kwa hivyo yoyote miongoni mwetu Kama itatokezea faradhi katika mji huu wa Madina, basi ataingia, kwa sababu Mtume sallam hakubagua kusema kwamba awe mwenyeji au awe mgeni. Kasema tu atakayemalizia, atakayeweza kumalizia umri wake katika mji mtukufu wa Madina. Kwa siku za mbele, siku mbili tatu tu. Sisi tunachukua hukumu ya wenyeji, hatuchukui hukumu ya mgeni. Tukija katika mnasaba wa ibada ya hija, kwa sababu mikati au kituo ambacho kwamba wanatia nia wakaazi wa Madina ndicho tutakachotia nia sisi. Kwa kufika kwetu hapa sisi tunahesabika kwamba ni watu wa Madina.
Mwalimu Rashid. Wewe endelea tu vizuri. Huko tunaonekana vile vile.
La balozi hapa. Balozi.
Ah ouais, Pullman, Zamzam Pullman Medina, ouais.
Yako wewe au kwa Sheikh Abdallah?
Mimi sina mwendo wa yangu ndogo wewe.
بس خليه لا يصور.
شيل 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 يلا حجي.
على الزيارة يا شيخ. روح فيصل، روح زيارة زيارة.
Haji.
Assalamu
This gray,
One.
gray, no. Lion, لا.
Eh. Ha?
Naambia huyu maka. Wala usijitiri kwa watu waliko sasa hivi.
Kolele.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si hapa ami, kama unavyoona Allah subhanahu wa ta'ala ametupa neema na baraka ya kuzuru na kutembea katika raudha, na hii raudha ami tunaambiwa ni kiwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, na mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeye mwenyewe amehadithi kuwa baina ya nyumba yake, nadhani tuliiona nyumba yake na membari yake katikati pale ni kiwanja cha peponi. Kwa hiyo alhamdulillah, ni neema na baraka. Nadhani sote tumepata neema hiyo ya kusali raudha rakaa mbili, tumesali pasina fujo tafrani. Kwa hiyo alhamdulillah rabbil alamin, uongozi wa wetu tunaupa hongera na tunaombea dua Allah subhanahu wa ta'ala akunjulie umri mrefu na wao kwa kupata neema. Sijui ame masaraka ngapi? Nimesali sita pale. Pata nne, mashaallah. Ami nadhani ami alhamdulillah Allah akatujalia tumepata pale rakaa zetu.
Alhamdulillah, tunashukuru sana na uongozi, inshallah tunashukuru.
Wewe mpata ngapi ami pale? Alhamdulillah.
Alhamdulillah, tumefika Madina alhamdulillah, na inshallah bila mashaka bila matatizo, tuko wazima, tuko uzuri wa afya, na inshallah tunawapelekea salamu jamaa zetu nyumbani huko inshallah, na Mwenyezi Mungu na wao inshallah atawajalia waliokuwa hawajaja waje, na inshallah waliokwenda waongezeke, na
Eh bwana wewe.
Amin, amin.
inshallah na sisi tuko wazima, wasio na wasiwasi, na wao tunawatakia dua kwa kila hatua tunayoingia, tunatakia dua, kila sala tunaisali tunatakia dua.
Amin, amin. Amin. Amin, amin ya Rabb. Amin. Amin, amin, amin.
Kwa hivyo inshallah wasio na wasiwasi wote, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, wala mtu asikate tamaa, binadamu hakati tamaa mpaka siku ya kufunika ubao, na inshallah Mwenyezi Mungu ataona.
Amin.
Kwa hivyo alhamdulillah, tunashukuru sana na uongozi wetu tunaushukuru sana sana sana, na tunawaomba inshallah watakaokwenda hija kama wana uwezo basi waje katika uongozi huu inshallah, na wanaonyoka vizuri sana alhamdulillah.
Amin ya Rabb. Naam. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, tunashukuru kutokana na hali ya uongozi namna walivyoongoza na mpaka sasa hivi tunakwenda uzuri, na tunatarajia huko tunakomaliza inshallah tutamaliza uzuri sana, na hivi ndio matarajio yetu.
Assalamu alaikum. Habari zaidi ya. Amin, amin, amin. Amin ya Rabb.
Hakuna kasri yoyote mpaka sasa hivi, kwa tunakwenda uzuri.
Amin. Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza ndio kushukuriwa kuhusu ujanja wetu wala si uwezo wetu, isipokuwa lakini Allah ndio alitufikisha kutokana na nia zetu. Kwa hiyo naomba inshallah Mwenyezi Mungu awajalie kwanza wale walio na nia thabiti wathibitishe nia zao ili na Mwenyezi Mungu aweze kuwaleta, na inshallah safari yetu tulipoanza tokea Zanzibar mpaka hapa alhamdulillah, Allah ametufanyia wepesi na tumezuru Raudha.
Amin, amin. Amin, amin. Amin.
Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufanikishie lilo tulilokusudia inshallah, na Mwenyezi Mungu audumishe uongozi wao, uongozi wetu, na naomba watu wa kundi wote Wasamehe kwa sababu sio wakamilifu, mkamilifu ni Allah Subhanahu wa ta'ala.
Amin, amin, amin. Amin, amin. Naam, amin, amin, amin.
Assalamu alaikum. Mashallah, mashallah. Tunashukuru sana kwa kuwa pamoja na ISTIQAAMA Mothercare. Kwa kweli tuna mambo yote yamekuwa rahisi, sio kama zamani, na alhamdulillah mashehe wetu basi wametusaidia sana kutufundisha kila siku, tunajifunza kila siku kila siku. Kwa hiyo tunashukuru sana mashehe wetu, Mwenyezi Mungu awape afya na tuendelee na waendelee muendelee kutufundisha awamu baada ya awamu, awamu baada ya awamu.
Amin, amin. Amin, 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 amin. Amin, amin ya Rab, amin, amin ya Rab, amin.
Amin.
Amin ya Rabbal alamin. Inshallah kubwa kuendeleza dua, tunakuomba Allah atakubalia ndugu zetu na ajalie inshallah yaingie
Sema kamera yangu inatoa kwa hiyo ni
আমার জোরে এবার দিছি।
Bado shauri hapo.
Alhamdulillah.
Inshallah. Chakula kimekuja kina chumvi kiache.
Kapumzike. Kajitayarishe, tunaondoka sasa hivi. Shika hii kwanza.
Naam.
Na msubiri babu atoke chooni aje apime.
Nani?
Kumbe kwa mfuatana pamoja nawe. Wewe babu yako. Yule.
Hata umra mzima.
Haimo.
Damu hii damu umeacha mgelema hii.
Hamna.
Iwapi?
Mama.
Imeshinda kweli. Pale ulipotoka hapo.
Tumie yetu ili aongeze muda wa.
Asimu nakusubiri 134.81 ndogo sana.
Ndogo sana.
Eh, size yani.
Na sita kwa pamoja nayo. Safi.
Na marehemu.
Naam.
Nitakwenda mwambie yule shemeji yangu. Kwa sababu jamaa tukiwa nje ya nchi hanipendi. Na hapa oh, nyumbani nini ghasia, visheti, sambusa. Ngine kwa misano. Nakupa hiyo shike za damu babu. Shike. Kama toka mwachao bwana. Na mwenyewe hunayo.
Kitu anayo bwana.
Kama sina.
Khalas, namaliza. Ya kuna nini wewe unasema?
Na tunapiga mo mchana. Awadhi. Karama. Birthday yake leo.
Ala, Arabu.
Surprise mzee au?
Basi kila kama namtania.
Pesa nzuri. Sukari nzuri.
Alhamdulillah.
Bwana Rashid.
Ni safi kabisa.
Basi na mimi nipime sasa.
Hayo yakajepo kupanda yote yanaenda kusini. Yakajepo iko kule kama Kunduchi. Kienda huku kusini, kienda huku.
Kubwa.
Wewe unapima penda.
Ah, خلاص.
Alafu sasa unaona tabu watu wote wapima within normal.
Wewe mwenyewe mpimaji.
Yeye tu kwa sababu mkorofi huyu. Ama balozi useme.
Mwarabu hataki kukubali matokeo.
Sasa hiyo mashine ipime watu wote normal. Alafu itoke kwako wewe abnormal vipi? Na unakumbuka zile strip za mwanzo zile za mwaka jana zilivyozitia. Sisi kwa zifanyi kazi. Ukiingia tukaziona zile sika namna hiyo.
Huko mbele uko tabiri mpe.
Ukiangalia utaona Tazara ati the most dangerous train in Africa.
Haina neno. Haina haja ile bwana.
Haina haja. Mimi mahali mnajua
Ujumbe vipi? Ah, taangalia baadaye na pale. Lakini kidogo ngumu. Kidogo ngumu mpaka uwe na hiki uwe na hiki.
Hicho kitu sina basi.
Aha.
Mbona hadithi hizo haikuwa hivyo?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, leo tupo hapa katika Masjid Quba, na hapa nilikuja tena mimi mara tatu zilizopita, na mara ya mwisho 2004 haikuwa hivi, na taratibu hazikuwa kama hizi. Hata katika tulipokuwa tunakuja na makampuni mashirika mengine, tulikuwa tunasaidia mpaka kupika, tunasubiri mpaka chakula kipikwe. Lakini leo alhamdulillah, uongozi mzuri, shirika zuri, na sisi wenyewe tuna enjoy na tunafanya ibada kwa utulivu na tunaona mambo yote kwa wakati. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa uongozi wa Mothercare kwa kusahilisha hili jambo.
Lakini vile vile tusahau hadithi ya Saidina Omar aliposimama mbele ya Kaaba karibu na Hajari al-Aswad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Salini Mtume jamani. Jabali Uhud, jabali la Uhud. Kwanza tukie tukajua jabali hili la Uhud tunaloliona.
Sogea.
Jabali la Uhud, jabali hili ambalo tunaliona ndo jabali pekee mji wa Madina. Asili ya sauna majabali mengi sana, kila tunapopita tunakuta majabali, au sivyo jamani?
Lakini jabali ambalo kwamba Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema nalo na kuzungumza nalo na kulifahamisha halikuwa isipokuwa jabali la Uhud. Hii ni fadhila na kheri na utukufu au fadhila ambazo zipo katika jabali hilo la Uhud, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam analizungumza jabali hili ambalo tunaliona wa Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, hilo Uhudi tulionalo ni jabali linatupenda sisi. Kwa hili jabali kwanza linampenda nani? Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bali na yeye Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam analipenda hilo jabali. Kwa kukipenda anachokipenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni katika nini? Ni katika imani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kulizungumza na kulifahamisha jabali hili la Uhud anasema Uhudun jabalun min jibali aljanna, Uhudi ni majabali au ni mlima miongoni mwa milima ya wapi? Ya peponi. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja alipanda juu ya jabali hilo. Mimi na wewe haturuhusiwi kupanda wala haturuhusiwi kuligusa wala kulikamata wala kuliombea dua wala kuliomba dua, kwa sababu ni jabali, ni mlima, ni jiwe kama mawe mengine. Lakini isipokuwa tu jabali hili limepata kheri, jabali hili limepata utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ndio jabali pekee ambalo Mtume alikuwa akizungumza nalo. Na hili si jambo la kustaajabisha, kwani Sayyidina Suleiman alikuwa akizungumza na miti, alikuwa akizungumza na wadudu, alikuwa akizungumza na ndege, na Qur'ani imetuthibitishia hadithi hii. Na miongoni mwa majabali ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alizungumza nayo katika mji huu mtukufu wa Madina, hakuna jabali jingine isipokuwa ni hili jabali linaloitwa Jabal Uhud. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipanda siku moja katika jabali hilo la Uhud, akiwa yeye pamoja na Abu Bakri, akiwa yeye pamoja na Umar, pamoja na Uthman bin Affan. Alipopanda juu ya jabali hilo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fartajja faljabal, jabali likaingia wahka, jabali likatetemeka, likawa na hofu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na masahaba wake kupanda katika jabali hilo. Ndipo hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema nalo jabali hilo, akaliambia uthbutu ya Uhud, tulia, tulizana, ngojia, usijali ewe jabali la Uhud, fa innama alayka nabii, aliyepanda juu ya jabali hili ni mtume, wa siddiqun, na aliyesadikisha Uislamu, wa shahidani, na mashahidi wawili watokouliwa pasina tatizo lolote, ambaye alikuwa ni Sayyidina Umar bin al-Khattab, aliuliwa katika ibada ya sala akitekeleza sala na wale majambazi na majangili ambao kwamba kazi yao ni kufanya mauaji kwa Waislamu na wakijitia Waislamu, pamoja na Sayyidina Uthman bin Affan ambaye kwamba aliingiliwa pengine nyumbani kwake au akiwa katika ibada ya sala na wale majangili ambao kwamba waliingia ndani ya nyumba Sayyidina Uthman wakamuua. Lakini habari hii Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hajatuambia sisi, kauambia mlima huu wa jabal, tulia, hapa yupo Abu Bakr, hapa nipo mimi na kuna watu wawili jabali la Uhud, na kwambia watauliwa pasina tatizo lolote. Watukufu katika Islam, jabali hili la Uhud tunapokuja ni kuliangalia tu na kulijua historia yake, wala hakuna ibada nyingine yoyote hapo kwamba inajuzu kufanywa katika jabali hili. Lakini jabali hili vile vile limefungamana na vita ambavyo vilitokezea katika eneo hili la Uhud. Watu walipotoka zao Maka, makafiri, baada ya kujipanga, baada ya vita vilivyomaliza vya kwanza ambavyo ni vita vya Badri, wakashindwa makafiri katika vita vile, wakaamua kufanya maandalizi na kukushanyana miji yote ya Jaziratul Arab, ya kisiwa cha Arab, wakakushanya askari, wakakushanya majangili, wakakushanya maaskari kutoka kila kona na pembe ya ulimwengu wa jazira hii ya Kiarabu. Na ndipo hapo walipoingia katika mji huu mtukufu wa Madina kupitia magharibi mwa mji huu mtukufu wa Madina. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hana habari ya ujio wa maaskari hawa, hana habari ya ujio wa wanajeshi hawa, akiwa nyumbani kwake katika mji ule tuliotoka, mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kila mmoja anaujua msikiti wa Mtume leo, na kila mmoja anaijua nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndipo hapo ikasikilikana habari ya kuwa kuna watu wanakuja kuuvamia mji huo mtukufu wa Madina. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatoa tangazo na taarifa kuwa tuharakizeni haraka sana, pasina maandalizi yoyote waliyofanya masahaba, pasina matayarisho yoyote waliyofanya masahaba, tuhakikishe tunakimbia katika mji huu wa Madina, tunawafuata huko ambapo kwamba wamewasili kabla hawajaja wao katika miji yetu, wakaingia katika majumba yetu, kwa sababu kote huku kulikuwa ni majabali, kote huku kulikuwa hakuna nyumba, na nyumba zilikuwa ni katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na baadhi ya maeneo ambayo kwamba yapo kule.
Tulikotoka. Watukufu katika Uislamu, ndipo hapo masahaba wakiwa hawana maandalizi ya sampuli yoyote, ndipo hapo masahaba wakiwa hawana matayarisho ya sampuli yoyote, wakaamua kuingia katika vita hivyo vya pili vya Kiislamu baada ya kuisha na kumalizika kwa vita vya mwanzo vya Badri. Wakaja katika mji huu ambao tunauona leo hii, katika jabali hili ambalo kwamba tunaliona, ambao makafiri walipowasili Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa vile maandalizi hayakuwa makubwa, ndipo akawapa agizo baadhi ya sahaba, akawapa taarifa baadhi ya sahaba na kuwaambia kuwa hakikisheni kikundi nyinyi na gurupu hili, hakikisheni mnapanda juu ya mlima Arrumat, ndio jabali la warembeaji, pandeni katika mlima huo ili nyie muhisabike kuwa muwe juu, sisi tuwe chini, nyie muwe ni kinga yetu na ngao yetu kwa hawa ambao kwamba tunao chini tunapambana nao. Hivyo pakawa pana maaskari au pana magrupu mawili ya wapiganaji, kulikuwa na wapiganaji wa chini ya ardhi na pakawa na wapiganaji wa juu. Na wale wapiganaji wa juu walipoagizwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu makafiri hao wamekuja kwa ushari, wamekuja kwa ubaya, wamekuja kulipiza kisasi ya kila mtu kwamba kilitokezea katika vita vya Badri. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia sahaba wale, la tanzilu huzimna au nusirna, kwa hisani yenu msije mukateremka juu ya jabali hilo, msije mukashuka chini, muone tumeshinda, muone tumeshindwa, endeleeni kutulizana huko huko juu mkiwa mnaendelea kutusaidia katika upiganaji. Lakini baada ya wale masahaba waliokuwa juu kuona hali za chini zimekuwa shwari, na wengi miongoni mwa makafiri wakiwa wamekimbia, wameuacha uwanja wa vita ukiwa wazi, ndipo hapo wale waliokuwa juu wakasema intaha alharb, vita vimemaliza na ushindi umethibiti. Ndipo wakaanza kuteremka katika jabali lile tunaloliona, jabali linaitwa Jabalur Ruma. Sahaba anaitwa Abdullah bin Jubair alipoona baadhi ya masahaba wenzio wanateremka, akawaambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amezuia na amekataza musije mukateremka, huzimu au nusiru, washinde washindwe, tumeambiwa tusishuke. Na hii ndio Qur'ani ikatuthibitishia kuwa hawa ni sahaba, hawakusudiwi kuwa ni malaika, hawakusudiwi kuwa hawafanyi makosa, hawendi rongi, ni sahaba radhiyallahu anhum jami'an. Allah subhanahu wa ta'ala watakabalia mali zao za kheri. Na ndio Qur'ani al-Karim ikasema minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, miongoni mwenu wapo wanaoitaka dunia tu, na hawa wengi walikuwa ni wanafiki, na wapo miongoni mwenu ambao kwamba walikuwa wanaitaka akhira. Watukufu katika Uislamu, baada ya kushuka na kuteremka sahaba wale, ndipo hapo Khalid bin al-Walid pamoja na askari wake wasiopungua 100 wakapata nafasi ya kupanda wao juu ya jabali lile. Baada ya kupanda tu juu ya jabali lile, wakawa wao wapo juu, wengine wapo chini, ambao walikuwa ni Waislamu na baadhi ya makafiri. Ndipo hapo makombora ya mishare na mikuki ikaanza kuwashukia sahaba. Sahaba walipata maumivu makali sana, sahaba walipata majeraha mengi sana, na sahaba wengi sana walipoteza maisha. Bali ikasikika sauti ambayo kwamba haikujulikana ni sauti ya nani katika uwanja ule wa vita, baada ya Waislamu kuwa wapo katika hali ngumu ya mapambanaji, ikasikilikana sauti wakasema kuwa ni sauti ya shetani, ikasikilikana sauti ikasema ilikuwa ni sauti ya Ibilisi au ni sauti ya mtu miongoni mwa washirikina waliokuwa katika vita vile. Iliyothibiti kwa Bukhari na Muslim kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mpaka meno yake ya mbele yalitolewa kwa kipigo ambacho kwamba alikipata sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sahaba Mus'ab bin Umair akawa ni kinga na ngao ya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mikuki, mishari na panga zote alimkinga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ndiye sahaba ambaye kwamba alikufa vile vile katika vita hivyo, Mus'ab ibn Umair. Lakini la kustaajabisha na tukio ambalo kwamba kusema kweli haliwezi kusahaulika katika eneo hili, tukio ambalo kwamba limewekwa na litaendelea kubakisha katika kiwanja hiki, ni tukio la mauaji yaliyofanywa, mauaji ya kinyama, mauaji mabaya sana na makafiri waliomfanyia ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiitwa Hamza. Hamza hawakumuua tu wakaridhika, bali walimkatakata kama anapokatwa changu, wakamkata mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, jambo ambalo kwamba liliwahuzunisha wengi miongoni mwa masahaba. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametueleza kuwa waliokufa vitani wote watapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na wataingia peponi pasina hisabu. Lakini bwana wao, mkubwa wao, mtukufu wao, wa mwanzo wao, nambari moja wao atakuwa ni Hamza radhiyallahu anhu. Huyo ndo sayyidu shuhada, ndiyo bwana wa mabwana wa mashahidi. Tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala ujio wetu huu wa pahala hapa liingie jambo hili katika mizani ya mambo yetu mema. Tujitahidini wazee wangu katika Uislamu, pahala hapa ni pa historia tu, si
Kuna ramani ambayo inaonyesha zaidi swala zima la vita. Mishale ile ya rangi nyekundu inaonyesha jeshi la makafiri, Pande ambao kwamba liliingilia na mishale hii ya rangi ya kijani ni jeshi la Waislamu likiongozwa na mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo mlima huu wa Uhud uko upande wa kaskazini wa mji wa Madina. Hapa kama tukikaa, manake mji wa Madina uko huku.
Katujalia tumefika katika miji ya Kuba hii, Rabbil Alamin. Tunamshukuru Allah na Mwenyezi Mungu akatujalia tukaenda tukaona msikiti wa jamaa vile vile. Tunamshukuru Allah, alhamdulillahi rabbil alamin. Si haba.
Tayib, tunajua kwamba Waislamu wanaposwali au katika sharti za sala ya Muislamu ni kuelekea kibla, upande maalumu ambao Waislamu wanatakiwa waelekee, na hii ndio sima katika umoja wa Uislamu, kwamba wote, hakuna mtu anaelekea upande mwingine wakati anaposali, ila wanaelekea upande mmoja. Kabla ya kugeuzwa kibla kuelekea Al-Kaaba, kama tulivyofahamishwa kwamba ilikuwa Waislamu wanaposwali wanaelekea Baitul Maqdis. Hichi ni kibla cha mitume waliotangulia, kama ambavyo ni mwelekeo wa Wayahudi walikokuwa wakielekea katika ibada zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa kama tunavyofahamu kwamba wattabi'u, Allah anasema wattabi'u millata Ibrahima hanifa, mfuate mila ya Ibrahim, mila ya tauhidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama ambavyo walikuwa Makureshi walikuwa wakifuata mila ya Ibrahim, na kibla cha Mtume Ibrahim kilikuwa ni Al-Kaaba, ila Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo wa kupewa kwake sala alikuwa anaelekea Baitul Maqdis kama alivyotakiwa na Mola wake. Yote hii ni wahai. Anaelekea Baitul Maqdis huku akiwa na hamu ya kuelekea kibla cha Ibrahim. Wakati yuko Maka alikuwa anaelekea vibla hivi viwili kwa wakati mmoja, ya kwamba aelekee Masjidil Haram. Hawakusubiri au hakusubiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala hawakusubiri masahaba zake kwamba wamalize kusali ile sala ili sala nyingine ndio waelekee Al-Kaaba. Wakiwa ndani ya sala wakawa wako tayari kuitikia na kuijibu amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wakageuka pale pale kuone namna gani watu wanavyotii Mtume sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wake wa mwanzo walivyokuwa harisina na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya sala hiyo wakageuka kuelekea Masjidil Haram.
Rahman Rahim. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha leo hii kuweza kufanya ziara kwenye mji mkuu huu wa Madina, ambapo kama ambavyo kwenye historia ya Kiislamu mji huu ni mji mmoja ambao una historia refu sana ya Kiislamu. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeamka salama asubuhi, mahujaji wote alhamdulillah, na tumeweza kufanya ziara kwenye maeneo matatu makubwa na mengine tutapita tu. Tumeanzia kwanza kwenye msikiti wa Kuba, tumeweza pale alhamdulillah, tumeswali rakaa mbili na wengine wameswali dhuha, na Allah ndo anajua atatulipa kama mwenyewe alivyoahidi kwamba yeye na Bwana Mtume kwamba amesema atakayeswali kwenye msikiti ule basi atakuwa sawa sawa ujira wake amefanya umra. Na pia vile vile tumeenda kuangalia sehemu ambayo wamezikwa mashahidi kwenye mlima Uhud, ambapo kihistoria kwenye Uislamu ni sehemu ambayo ni tukufu na inayotambulika, na sehemu ambayo watu walipoteza damu zao kupigania Uislamu, na masahaba karibu 70 wamekuwa ni shahidi mbele ya Allah, wamezikwa pale. Pia nao tumeweza kutembelea makaburi yao na pia kuwaombea dua wale masahaba ambao walikuwa wamekufa shahidi. Na pia tumebahatika kupanda na kuona sehemu ile ya ncha ambayo iliokuwa ikilindwa na ambapo wale masahaba au wapiganaji wetu 50 wa Kiislamu ambao walikuwa wanalinda lile eneo na baadaye wakateremka chini, na tumeweza kupanda pale na kuona. Vile vile hapa kwa sasa hivi tupo katika Masjid Kiblatain, ambapo kwa historia ya Kiislamu kama ambavyo tulivyoelezwa na aya ambayo ilikuwa imeshuka ya kumtaka Bwana Mtume kwamba aweze kugeukia sasa kibla ya Haram badala ya Bait Maqdis.
Kwa hivyo niseme tu kwamba tumefurahi sana kuona historia kama hizi na zinazidi kutushibisha imani katika dini yetu na kufahamu kwamba waliotangulia walifanya kazi kubwa sana. Sisi tulichokikuta tunapaswa tukifate na tunapaswa tukifanyie kazi kwa ukamilifu wake.
Ama baada ya kuondoka hapa, tunamalizia ziara zetu katika sehemu palipopiganwa vita vya Khandak au kwa jina jingine vita vya Ahzab. Hapa palipiganwa vita katika mwaka wa tano, wa Hijiria, ambapo yaliungana makundi ya makafiri kwa ajili ya kuja kuwapiga Waislamu ndani ya Madina, na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposhauriana na masahaba zake, na hapo alitokea sahaba mmoja ajulikanaye kwa jina Salman al-Farsi ambaye asili yake ni Mfursi, akatoa rai ya kuchimba lile handaki, na ndiyo maana pakaitwa vita vya Khandak. Katika vita hivi pia tunapata darsa na ibra kubwa, ambapo tutaelezea baada ya kufika katika eneo hilo. Asalamu alaykum.
Kama hayo hapo ndio sehemu ambayo kwamba iliyochimbwa hayo mahandaki. Kwa hivyo hapa ndio saba masajid, ona kisikiti kimoja kidogo hicho hapo juu ya jabali, msikiti mwingine huu hapa na msikiti mwingine uko pale na msikiti mwingine yote mwingine iko juu kabisa ya majabali huko.
Mwingine juu kabisa kule.
Nafikiri mtaona kule.
Pale juu kule misikiti ile zamani.
Hapo ndio saba masajid. Na hapa eneo ambayo kwamba lilosimamishwa magari hapo ndio sehemu ambayo kwamba ilikuwa iliyochimbwa mahandaki.
Wa huku hawaendi huku na wa huku hawaendi huku.
Na mazingira hayakuwa kama hivi, huku kulikuwa na majabali na huku na majabali, na maana pakichimba shimo njia yote ndio imekuwa covered. Kwa hivyo aliyeko huku hapa kutoka huku. Naam, hapo ndio saba masajid na
Samaki nusu mzima. Anakwenda? Sani ushanifungulia?
Hakuongeza
Fadhali, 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 fadhali. Fadhali akangekerayo huyo.
Akasema usimlazimishe mtu kuchukua samaki mbili kama amoja. Inshallah. Usimlazimishe. Lakini
Ana mimi nimeuliza vipi kama vipi tukate?
asema weka tu.
Niweke.
Ah, mwenyewe amesema vipi?
Niweka.
Eh?
Aha.
Kidogo.
Natoka. Nyama na
Ah, nimempa ile hesabu yako.
Naam. Leo wako wapi masaiba wako leo? Ah, ah. Yalla. Shukran. Shukran.
Huku umejaza kila kitu. Matunda yote, zote, mboga mboga zote imejaza. Salad tindi. Hii vipi?
Kutolee.
Ndio sijajua hivi sasa
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم.
لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.
Bana hivi hakuna tatizo.
Sema neno.
Na hilo hapo ni nene kama ile.
Inshallah tunaelekea Maka sasa kutoka hapa Madina kwa ibada ya Umra pamoja na haji. Inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe salama.
Bismillah. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuwezesha tumeamka salama, na sasa tunatarajia kuanza safari yetu ya kuelekea Maka inshallah. Tutapitia katika kituo cha Mikat kwa ajili ya kuhirimia, na baada ya hapo Mungu akipenda tunategemea kuelekea Maka. Na tutakapofika tutapumzika kidogo, na baadaye tutakwenda kutekeleza ibada zinazofuata kama tawafu, sa'i, tutaenda kufanya inshallah.
Sijajua vipi, tamsikiza mpaka shahidi aseme.
Sabi wa mawalahu wa baad. Hapa tupo katika mikati ya Dhulhulaifa ambayo ni mikati ya watu wa Madina. Kwa jina jingine panaitwa Biaru Ali, na eneo hili ndilo eneo ambalo wale wenye kukusudia ibada ya umra, wenye kukusudia ibada ya hija ambao ni wakazi wa Madina au wale ambao kwamba wanapitia katika eneo la Madina, eneo hili ndilo eneo la kuhirimia.
Simame mbele hapa, simame mbele inshallah.
Na alhamdulillah tumefika na mahujaji, tumefika vizuri, tumefika salama, na sasa hivi wako hapa kwa ajili ya kuhirimia, tukiendelea na safari yetu ya Maka kwenda kutekeleza ibada ya umra kwa ajili ya ibada ya hija aina ya tamattu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Inshallah tumefika eneo la Mikat. Hili ndio sehemu tutafanya tutahirimia hapa inshallah, na tumefika sasa hivi mabasi yote matatu kama
لبيك اللهم لبيك.
Tulikuwa tunaifanyia mazoezi, huo sasa ndo wakati wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema hija ambayo kwamba ni bora zaidi ni ile hija ambayo kwamba mwenye kutekeleza anakithirisha katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kunyanyua sauti katika talbia kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo utakapokuwa katika mabasi yetu, hujakatazwa kwamba umechoka usilale kidogo, unaweza kulala kidogo, lakini talbia inatakiwa kwamba icheze katika vinywa vyetu, na huo ndio wakati wake ambapo hiyo sasa haitakatika talbia hiyo mpaka tunaingia katika msikiti wa Maka. Ukishakuliona Alkaaba pap lile pale, hapo sasa ndio utakata talbia. Kwa hivyo kama tutafikia hoteli katika kipindi ambacho kwa tupo hoteli, madam bado hatujenda kuliona Alkaaba, basi hapo talbia utakuwa bado unaendelea nayo. Kisha kuingia tu msikitini, ushaliona Alkaaba lile pale, unakwenda zako kutufu, basi pale pale utakatisha talbia na utaomba dua kama tulivyofahamishana, pamoja na kuingia katika kutekeleza ibada ya umra kwa nguzo nyingine ambazo kwamba zimebakia. Mimi nilikuwa na hayo machache ya kueleza, lakini bahati nzuri siko peke yangu, mimi na mwenzangu Sheikh Muhammad, na yeye
Inshallah.
شريك لك.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك.
I think on the way there, I was just trying to think in my mind, how am I going to feel when I get there, when I see the Kaaba?
I don't know, yeah, it's one of those you have to come and experience it.
You know, we're talking to God, and for me to be able to stand in front of the Kaaba and say to
Off, I'm going to go to do my Umrah, I'm going to go do this. It's not going to happen like that.
لا تلهيك أمثالا لا إله إلا الله، واذكرها وانت ماشي لا إله إلا الله، لا تلهيك أمثالا لا إله إلا الله، وحي قلبك القاسي، وحي قلبك القاسي، وحي قلبك القاسي بذكر الجلالة.
Allah want.
Haya, uzuri zaidi ilikuwa tupitishe kwa kule nyuma, lakini wametupitisha kwa huko vile vile haidhurishi, na sisi bado tunaendeleza ngao yetu ile ile ya subra na uvumilivu, na Allah atulipe kwa subra yetu na uvumilivu wetu ya rabbal alamin. Jabali Athaur ni lile pale tunaloliona ambalo linaitwa jabali la ngamia, la ng'ombe dume. Ukilitizama lile jabali utaliona lina mabale mawili, alafu kati na kati pale, kati na kati ukilitizama ni kama mgongo wa ng'ombe, na ukienda kwa mbele kule utaona vizuri, utaona kama kichwa, alafu ile pale nundu, alafu imelala, alafu ile kule ni kile kiuno cha mkia. Kwa hiyo Waarabu walikuwa wakiliita jabali hili toka zamani, kabla hata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hajafunga safari yake ya kutoka katika msikiti mtukufu wa Makka na kuweza kuja kwenye hili jabali la Athaur, wakiliita jabali la ng'ombe dume kwa sababu ya ile shakli yake vile lilivyo kama ng'ombe dume, na ukilitizama vizuri kwa mbele utaona mpaka kama pua, kama mdomo, na ndio maana wakalipa jina la jabali la ng'ombe dume. Jabali hili wazee wangu na mahujaji, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na sahaba wake Abu Bakri bin Siddiq, tupo jamani, ndilo walilolitumia kwa ajili ya kujificha kwa muda wa siku zaidi ya mbili ili kuifunga na kuianza safari yao ya kuelekea wapi? Madina. Kwa hiyo walikaa kwenye jabali hili, na jabali refu kilele chake kiko kwenye ile nundu ile, kwa upande wa pili ndio tunaona kilele. Kwa hiyo ukiambiwa jabali ni hilo hapo, lakini ile sehemu walioingia wakajificha inaitwa ghar, pango. Kwa kuna tofauti baina ya jabali na pango. Jabali ndio hilo tulionalo, pango ni ile shimo ambalo kwamba unakwenda ukajificha ukajiingiza, lile linaitwa pango, na linaitwa ghar katika lugha ya Kiarabu, Kiswahili chake ni pango ambalo linachukua watu wawili mpaka watatu, hawazidi. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo wakaingia Sayyidina Muhammad na sahaba wake Abu Bakri wawili tu kwenye pango lile. Qur'an imetuthibitishia hadithi hii, idh huma fil ghari, kumbukeni walipokuwa wawili wale kwenye pango. Idh yaqulu li sahibihi, akawa Muhammad anamwambia jamaa yake, la tahzan, kwa hisani yako Abu Bakri usije ukaingiwa na wasiwasi. Inna Allaha maana, Allah yupo pamoja na sisi. Kwa nini alimwambia hivi? Kwa sababu wale makafiri walifika kwenye ile jabali na walipanda juu.
Kwa sababu lengo lao na dhumuni lao wamkamate Muhammad wamuue, washamkosa nyumbani kwake, kwa sababu walimvizia na kumngojea na kumsubiri nyumbani kwake. Familia zote za mji wa Maka, makabila yote ya mji wa Maka walimsubiri sallallahu alaihi wa alihi wasallam atoke ndani, wamvamie mpigo mmoja wamuue. Kabila zote zishiriki katika kuimwaga damu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ili kabila la Muhammad likitaka kupambana vita wasiweze kupigana na yoyote katika makabila yale. Kwa hiyo walipomkosa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakamtafuta mtaalamu wa njia. Mtaalamu wa njia akawatoa kutoka huko mji mtukufu wa Maka nyumbani kwake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akaja nao akawaleta mpaka akawafikisha kwenye jabali Thaur, akaambia hili jabali tupandeni sasa, ndipo walipo Muhammad. Na kweli walilipanda jabali lile vikosi na vijana wale mashababi ambao kwamba walikuwa vijana machachari wahuni, wana hamu ya mauaji, wakapanda mpaka juu na jabali refu hilo tunavyoliona, wakafika kileleni kwenye ile nundu, kileleni kabisa kule. Abu Bakri ndipo hapo alipoanza kuwaona wale makafiri na wale vijana waliokuwa na hamaki na hasira. Abu Bakri akamwambia Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, lau ahaduhum, ikiwa mmoja wao tu nadhara ila qadamaihi, aangalie chini ya mguu wake tu, la raana, wallahi watatuona, akitizama chini tu watatuona. Ndipo hapo mjumbe wa Allah akamwambia, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithahuma, wewe una wasiwasi gani Abu Bakari? Sisi tupo wawili hivyo humu ndani, lakini watatu wetu ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Walipofika kwenye lile pango la juu kabisa, yule muongozaji wa njia akamwambia, haya, wamo mule ndani. Wale vijana wakatizama pale pahala walipoambiwa yumo, wakasema pale pahala pana baibui, akafanya shimo lake pale pahala pana njiwa, pale pahala pana dalili kuwa kuna watu wameingia. Wakamtizama yule mwongozaji wa njia akamwambia, ama wewe kushatula pesa zetu, ama utashika adabu yako. Haiwezekani ushatupandisha mpaka juu, alafu unatufikisha hapo, unatuambia wale watu wamo mule na mule hakuna dalili, maana baibui tayari kashatanda pale pale, pana njiwa washafanya mayai pale pale, wamepita saa ngapi? Na hawa watu ni waleo kwa leo. Ama wewe tunakusubiri uteremke huko chini tukutie adabu, ushatula pesa zetu zote utazilipa. Ndipo hapo wakateremka chini na hawakufanikiwa yale ambayo kwamba wameyatarajia. Chini ya hili pango tunaloliona, chini ya hili pango kwa mbele huko tuleta nyuma, chini kulikuwa na bwana mmoja sahaba alikuwa akifuga kondoo na mbuzi kwenye pango lile, akiitwa Amirun bin Fuhaira. Yeye alikuwa akichunga mbuzi wale kana ya kwamba ni usalama, akilinda. Walipoona makafiri washaondoka, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, hali imekuwa shwari. Ndipo hapo akapeleka taarifa juu, naye akapanda akawaambia Rasulullah kwa mambo mazuri, tunaweza kuanza safari yetu. Ndipo hapo akaja yule bwana anaitwa Abdullah bin Uraiqit na Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam na Abu Bakri na huyu bwana anaitwa Fuhaira, kwa pamoja wakaianza safari ya kuelekea Madina. Na tayari tumeshasema Madina waliwasili lini na waliwasili katika sheria gani. Kwa mara ya kwa mwisho kabisa, wazee wangu na mahujaji watarajia Allah atakabalia mali yetu. Watu wanapanda kwenye hili jabali mpaka wanafika kileleni, lakini si katika sunna wala katika mafundisho. Zamani watu wakipanda hakuna ngazi, hakuna chochote, wanaanguka na mawe kama tunavyoyaona majabali yale, wanakufa. Katokea muhisani akatengeneza ngazi. Wale watu wa Zanzibar kule wana mfano zile ngazi mia, kama watu wanafahamu sehemu inaitwa ngazi mia. Kwa hiyo zikatengenezwa ngazi mpaka unafika kileleni. Kwa hiyo sasa hivi unapanda, lakini unapanda kwa kutumia nini? Ngazi. Hivyo kutumia ngazi tu shughuli si ndogo, sikwambii ikiwa katika hali ambayo kwamba ilikuwa katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hilo ndio jabali Athaur ambalo kwamba ndani yake iliteremka hiyo aya tuliyoisoma, inasema illa tansuruhu, ikiwa nyinyi mmeshindwa kumsaidia na kumnusuru na kumwokoa mjumbe wa Allah, faqad nasarahu Allahu, kwa hakika tayari nusura na msaada umeshapatikana kwake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Idh huma fil ghari, siku ile walipokuwa ndani ya pango lile wawili, idh yaqulu li sahibihi, alipokuwa akimwambia sahaba wake, la tahzan, usihofu, usijali, Allahu maana, Allah yupo pamoja na sisi. Faanzala Allahu sakinatahu alaihim, Mwenyezi Mungu akateremshia utulivu wawili wale.
Wa ayyadahum bijunudin lam tarauha, na wakapata uongofu na wakapata kheri na wakapata msaada wa majeshi hata wasioyaona. Tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake wa kheri aliowaridhia duniani na akhera, kama alipotufikisha sehemu hii ambayo kwamba na yeye mjumbe wa Allah ameikanyaga ardhi hii na amefika kwenye jabali hili. Ya Rabbi, na sisi tunakuomba utukutanishe na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika jannati yako Jannatul Firdaus ya Rabb. Ya Rabbi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, safari yetu bado inaendelea ya kuangalia sehemu mbalimbali za kihistoria ambazo zipo katika mji mtukufu wa Makka, ambazo sehemu hizo zina mafungamano na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumewasili na tushaondoka katika ile jabali ya Thaur, jabali la ngamia la ng'ombe dume ambalo tumeona hadithi zake kwa ufupi na kwa chapchap. Safari yetu sasa hivi ni moja kwa moja mpaka katika Jabalun Nur, jabali la nuru na mwangaza, jabali ambalo kwamba ndilo lilotoa nuru pamoja na nini na mwangaza, au linaitwa Ghar Hira, pango la Hira. Jabali hilo tukifika nalo vile vile tutaliona, lipo katika mji huu mtukufu wa Makka. Ndilo jabali ambalo kwamba alikuwa na mazoea sana mjumbe wa Allah kupanda katika jabali hilo na kukaa kitako kwa masiku yasiyohesabika, masiku 10, wakati mwingine mwezi mzima, na akiwa tayari ipo ndani ya ndoa ya Bibi Khadija, akiwa tayari ndani ya ndoa ya Bibi Khadija. Na Bibi Khadija ndo alikuwa akichukua dhamana, tutakwenda kuliona ile jabali. Bibi Khadija akichukua dhamana ya kumpelekea chakula, yani bibi huyu na yeye alikuwa akilipanda hilo jabali kumpelekea mumewe chakula, anakaa mwezi mzima wala hamchagizi. Ulikuwa upo wapi? Tupo jamani? Lakini inahitaji imani siku zote, na ndio maana mjumbe wa Allah alikuwa kila kukicha akimkumbuka sana Bibi Khadija. Hata mbele ya wake zake wengine alikuwa akimtaja sana Bibi Khadija, mpaka Bibi Aisha akachukizwa siku hiyo, akamwambia malaka tadhkuru ajuzan min ajaizi Quraish, wewe mbona kila kukicha huyu mwanamke kikongwe uliomuoa wa Kikureishi bado unaye kila wakati Khadija Khadija Khadija, ndio kitu gani? Rahma, hilo jabali Rahma hatutopata kulikwenda jabali Rahma ambalo lipo Mina, tusiingie huko. Almuhim Jabali Nur jamani, Al-Hira, si ndio?
Ulifikia Mama Aisha kuwa mkali.
Kwa Bibi Aisha akachukizwa, akawa mkali, kaingia wivu kama wa kawaida. Akama kwani kila kukicha unakitaja hichi kibibi kikongwe. Mtume alichukizwa sana alipodogoshwa. Alipodogoshwa Bibi Khadija alichukizwa sana, akamwambia wallahi ruziqtu hubbaha, mimi penzi la kumpenda huyu mama aliyefariki ni riziki Allah amenitunukia. Ma nafaani malin kamaliha, hakuna mali ambayo kwamba mimi nimenufaika nayo kama mali ya Bibi Khadija. Saddaqani hina kadhabani nnasi, kanikubali na kanipa uhakika na kanithibitishia kila nilichokisema, aliyakuwa watu walikuwa wakinipinga. Ameniunganisha kila ambacho kwamba kilikuwa mimi kimekatika kwangu mimi. Kwa hiyo penzi langu kwake litabakisha daima na milele. Saida Khadija. Kwa hiyo Bibi Khadija alikuwa akipanda juu ya jabali vivyo hivyo akimpelekea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam chakula, na alikuwa akikaa katika Jabali Nur Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama anavyosema Bibi Aisha, dhawata layali dhawati aladad, masiku yenye idadi zisizojulikana. Wakati mwingine mwezi anakaa, na aghlabia sana ilikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, anakaa kitako tu mwenyewe, anaangalia Makka, anaangalia Al-Kaaba, anaangalia viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, anatizama. Ndipo hapo katika siku ya mwezi 21 mwezi mtukufu wa Ramadhan alipokuja Jibril alayhi salam, akaja kwa Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, walahu 660 janah.
Alayhi salam.
Jibril ana mbawa 360, ubao wake mmoja wafunika dunia nzima. Yasuddu al-ufuq, anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kiumbe huyu Jibril, si mnajua Jibril ndo aliuangamiza ule mji wa Mafirauni, ule mji wa qaumi Lut, na kauangamiza kwa kitu gani? Saihatan wahida, aliupigia ukelele mmoja tu, si mikelele miwili, ukelele mmoja, mabaradhuli wote wakaenda na maji. Kaupiga ukelele mmoja tu, ukelele. Kisha baadaye fajaala aliyaha safilaha, akauberuza ule mji, jini juu chini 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 juu. Huyu ni kiumbe wa Allah aliyotumwa na Allah akafanye hivi. Je, Allah subhanahu wa ta'ala muumbaji wa kiumbe huyu aliyomuumba yeye mwenyewe yupo vipi? Subhanahu wa ta'ala ni mkubwa kuliko tunavyodhania. Iqra subhanahu, msaleni Mtume.
Allahumma salli alayhi.
Aya ya mwanzo inateremka kutoka juu mbinguni, inakuja ardhini, imekuja kwenye jabali hili ambalo mimi na wewe tunakwenda leo hii. Si neema ndogo kusema kweli.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Jibril yanzilu minas samaa, Jibril anateremka kutoka juu mbinguni na ujumbe wa aya 5, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Tusomeni kwa pamoja. Bismillahir rahmanir rahim. Itikieni jamani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Iqra bismi rabbika alladhi khalaq.
Iqra bismi rabbika alladhi khalaq.
Khalaqal insana min alaq.
Khalaqal insana min 'alaq.
Iqra wa rabbukal akram
Iqra wa rabbukal akram
alladhi 'allama bil qalam.
alladhi 'allama bil qalam.
'Allama al-insana ma lam ya'lam.
'Allama al-insana ma lam ya'lam.
Iqra, anaambiwa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, soma soma.
Mbali sana huku.
Tumewasili katika Jabal an-Nur, jabali la nuru na mwangaza. Kwa nini limeitwa jabali la nuru na mwangaza? Kwa sababu hapa ndipo sehemu ya mwanzo katika Uislamu iliyoteremka Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram. Aya za mwanzo kutoka juu mbinguni anakuja nazo ardhini Jibril, wakakutana mitume wawili, mtume wa juu mbinguni na mtume wa chini ardhini, walikutana kwenye jabali hili, walikutana kwenye jabali hili. Jabali hili tunapoliona Jabali Nur, juu kabisa kileleni, ndipo huko kwenye pango linaloitwa pango la Hira, na kulipanda nalo si jambo dogo. Jabali hili kawaida yake mwenyewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu alikuwa analitumia kufanya makazi ya kujituliza kwa muda wa mwezi, miezi miwili, zaidi ya hapo au chini ya hapo. Anapanda mpaka juu, analala huko huko, analetewa chakula na mkewe anaitwa nani? Ile ya kuchagizwa, ulikuwa wapi? Kwa nini? Kwa sababu gani? Hachagizwipo ni Bibi Khadija, ndio mke pekee ambaye hajawahipo kumkera wala kumbughudhi nani? Mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Atoka asubuhi anarudi baada ya mwezi, haulizwi kulikuwa wapi. Tupo tunaweza sie kina mama subra ya Bi Khadija, na ndio maana tukaambiwa kamula minarijalu kathir, wengi miongoni mwa wanaume wako mbele katika mstari wa mambo ya kheri. Walam yakmulu minan nisai illa arbaa, na wanawake wako nyuma sana kwenye mambo ya kheri ila wanawake wanne. Mmoja akatajwa Khadijatun binti Khuwailid, Bibi Khadija. Yeye alikuwa akichukua nafasi yeye mwenyewe, akishaona mbona kakaa sana mume wangu hajarudi, anajua alipo, anapandisha juu, anapeleka nini? Anapeleka chakula. Sio anamnunia, anampelekea nini? Chakula. Na akirudi sallallahu alaihi wa sallama, anakutana na maneno mazuri, anakutana na maliwazo, anakutana na mambo ambayo kwamba yanamzidisha kumpa moyo na imani. Na ndio maana alikuwa akimtaja sana Bibi Khadija, na ndio maana ndugu yake Bibi Khadija alipokuwa anakuja kumtembelea mjumbe wa Allah nyumbani kwake, Mtume akiisikia sauti ya ndugu shemeji yake tu anasema kaannaha Khadija. Jamani, kama Bibi Khadija. Jambo hili likamchukiza Bibi Aisha kwa hukumu ya wivu, akaanza kumchagiza mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Akamwambia, wewe mbona kila kukicha huishi kukitaja hichi kikongwe miongoni mwa vikongwe vya watu, miongoni mwa vikongwe vya Maka, kwa sababu yeye kaolewa akiwa mwanamwari, huyu kaolewa akiwa mjane na watoto zaidi ya mmoja. Ndipo hapo mjumbe wa Allah akachukia na akahamaki. Baada ya kuambiwa hivi, akamwambia wallahi inni ruziqtu hubbaha, Bibi Khadija penzi lake ni kama kula kwangu mimi niloruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ameniamini watu waliponikataa, amenisadikisha watu waliponiona mie muongo, na mali yake imeninufaisha. Wazee wangu, Jibrili alipoteremka kwenye pango lile, mtume wa Allah akiwa yupo juu akamwambia iqra, kwa maana soma. Mjumbe wa Allah akamwambia mimi sijui kusoma. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Ala, hujui kusoma wewe? Angojia sasa. Akabanwa vizuri vizuri kweli kweli, mbavu zake zikakaribia mpaka kugusana. Ndipo hapo alipoambiwa soma, akasema nisome nini? Akaambiwa soma bismi rabbika alladhi khalaqa, akawa anaitikia iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqa al-insana min alaqa, mpaka ikamaliza sura.
Hapa hapa kidogo.
Na
Jabal Hira ni lipi?
Jabali ndio ile hapa kwenye mabasi jamani.
Hira.
Umbali gani wa nyumba ya Mtume na Jabal Badr?
Naam, kilomita 5. Kilomita ngapi?
5.
5 kutoka.
Kwa 3,000 za Tanzania.
Wapi?
Mawili au moja?
Moja, only one, ile pale.
Wow. Ndio lipi la?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyid sallallahu alaihi wasallam. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwamba leo tulikuwa na ziara ya kutembelea sehemu za kihistoria ya Kiislamu. Alhamdulillah tumepeleka mahujaji wetu katika sehemu mbili. Sehemu moja ni Jabal Thaura. Historia yake imeelezwa kwa ufupi kwamba jabal hili ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Saidina Abubakar Siddiq walikaa hapo kwa muda wa siku 3 kwa ajili ya kutayarisha maandalizi ya safari ya kwenda Madina inshallah. Tumekwenda hapo, mahujaji wameona, wamepewa historia yake kwa ufupi alhamdulillah. Tumetoka hapo tumeenda katika Jabal Nur ambapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa hapo siku 30, mwezi zaidi, yani zaidi ya mwezi na kadhalika, kwa utulivu na khushui kubwa Bwana Mtume alikuwa nayo hapo. Na hapo ndo alishuka Saidina Jibril alayhi salam kwa kumwambia asome, na ndo alitoka shuka aya ya kwanza ya Ikra. Kwa hiyo pia mahujaji wamepelekwa hapo, wamepata historia nayo kwa ufupi na Maalim Hamis. Alhamdulillah tumerudi hotelini salama na tumerudi kwa haraka ili mahujaji waweze kwenda kupata sala dhuhuri katika Masjid Haram. Kwa hiyo inshallah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Tumekamilisha kwa leo.
لبيك لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.
Baba.
Wewe mwache aendelee kupumzika tu, angalau ikifika 6 kasorobo unaweza ukamwamsha akapange ilo. Haina shida. Ninaposema kwamba Mothercare wako vizuri sana, huduma zao ni safi sana, na niseme kuanzia semina zao ziko vizuri sana, vile tumeendesha semina kwa ufahamu mkubwa, na niseme kwamba tumeondoka Zanzibar tumeenda Madina, huduma ni nzuri sana. Tumefikia katika nyumba ya kiwango cha nyota 5, niseme hivyo, safi kabisa. Kula yao ni buffet, unaingiza chakula unachopenda wenyewe, matunda tele tele unavyotaka mwenyewe, hakuna hapo vipi hapo vipi, wewe mwenyewe. Yaani nikwambie, katika vyumba vyetu vilijaa matunda, yalijaa kwenye meza zetu, yaani matunda kila siku mengi tunaweka ndani. Asubuhi tukiamka tu mtu anapata matunda, anapata maji, anapata maziwa. Yaani alhamdulillah. Na tulivyoondoka Madina tunashukuru usafiri ulikuwa mzuri. Tumeenda zetu Maka, napo huduma ilikuwa nzuri kama tulipotoka Madina nzuri na Maka nzuri. Na wasifu sana kwa upande wangu, hata kama anatokea rafiki yangu anataka kwenda, nitamshawishi aje katika grupu yenu, muko vizuri alhamdulillah. Kuhusu huku, nadhani mlitupa taarifa mapema kwamba tunapokwenda Arafa, Mina, Muzdalifa haiko kwenye mikono yenu. Kwa hiyo tuwe wavumilivu, na sio mbaya kihivyo, ni nzuri kwa kiasi, kwa sababu hakuna hata mmoja aliolalamika. Vile taski tulishaipata, na vile sisi ni watu wazima, kama mazuri tulishayaona mengi tu. Kwa hivyo tunashukuru sana, alhamdulillah.
Mwenyezi Mungu awahifadhi. Shimo la kwanza karembea, kenda shimo la pili karembea, kenda shimo la tatu karembea. Na kama ucheza anacheza. Yeye anaona vile kurembea kama kucheza, ana just anafanya amalize haraka haraka, maana kashakuwa yumaji yuhoi binti abani. Mwenyewe aliporembea ile anafanya dhikri, ule ndio uradi. Ule ndio uradi. Karembea shimo la kwanza kakaa pembeni kafanya maombi marefu. Karembea shimo la pili kakaa pembeni kafanya maombi. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumsalini Mtume. Alipomaliza shimo la pili akafunga safari kuelekea shimo la ngapi? Ambalo lilo ndo tulorembea sisi leo. Leo lilikuwa la mwanzo, kesho litakuwa la ngapi? Na mwisho. Leo lilikuwa la mwanzo lakini kesho litakuwa la ngapi? Lakini nakwambieni huu uradi huu kuna watu hautaki na mtawaona kesho. Huu uradi huu wa kurembea ukafanya maombi, Shimo la kwanza la kurembea, shimo la pili ukafanya maombi. Watu wengine hawataki. Utarembea, haya karembea na mimi. Ah! Wewe wacha uradi ukarembewe na huna sababu yoyote ya kuzuia. Ah, naona nimechoka tu miguu yangu yote ile. Ama kweli yaliyosema ni yale na yule mfanyakazi wa sahaba wa Ibn Abbas. Mfanyakazi wa nani? Ibn Abbas. Wapo katika ibada ya hija, Ibn Abbas yupo kwenye kipando, mfanyakazi wake anamhudumia Ibn Abbas kwa mambo mbalimbali, chakula, maji na ghasia zote, kama wanavyotuhudumia sisi wanaotuhudumia, wala sio utumwa huo. Yule kijana akaona atamke matamshi atamfurahisha bosi wake. Unajua alisema vipi? Masha Allah, kathura alhajiji. Masha Allah, mahujaji wengi safari hii, mahujaji wengi. Ibn Abbas alikuwa anakunywa maji ya Zamzama, akayatoa kwenye mdomo wake, kisha akamwambia la taqul kathura alhajiji, usiseme sentensi ya kuwa mahujaji wengi, wa innama qul, lakini ukitaka kusema sema kathura dhajiji, zogo lishakuwa kubwa. Nisikia habari hiyo? Ah, si mahujaji wengi tu, zogo lishakuwa jingi, ili zogo lishakuwa kubwa, lakini mahujaji wa kidogo, zogo ndio liko kubwa kwelikweli. Ndivyo Ibn Abbas alipomwambia yule bwana, asa unaacha uradi eh? Anaacha uradi, analala. Akajafanya nini huko mtoto? Ah, ami kajafanya nini mtoto kwa mizani? Kama unatembea.
Nikakuzuia kutoka.
Nulamaanu adda baane. Nulamaanu wal darbine.
Nataka kule mimi ndio muhimu hapa hata kuna kuvuta
Ayyo ana maal.
hata.
Alhamdulillah, hili ndio buffet letu.
Kuna ice cream, kuna kitu gani?
Ice cream.
Ruksa kula au sio kipindi hiki?
Naam. Umelipia dola 5,000.
Madaktari.
Tena nani ya kusema nataka kumleta wife mwakani. Kwa hiyo
Mimi nimewatumia jamaa, nawaambia tafuteni pesa sasa. Mkija hija mje VIP.
Sema basi kidogo.
Na yes, vijana wazee, tafuteni pesa ili mtakapokuja hija na Mothercare Istiqama mje VIP, ndipo mtakapo enjoy hija yenu.
No problem. No problem. I'm forgetting. You are welcome. No.
Kuna ice cream hapa na chocolate, wasije wakafika kule wakaanza kuona wakafikiri tumechukua kutoka Dar es Salaam. Maana pale kuna Dar es Salaam Tours imeandikwa.
Ya Rabbi.
Sasa wasije kaona tumekuja na ice cream iko hapa hapa inapatikana.
Hivi unachukua unaenda Mimi yangu nitataka baadaye kwanza kama
Ngoja chumbani pale. Umo ma.
Wazee, eri baba. Mzee Faruk hajambo?
Ya Rabbi, hajambo.
Na mzee Awadhi. Hello, baba. Hello.
Sheikh Rashid, salama.
Eh?
Salama.
Hatujaonana. Au nitafute basi.
Lakini bora
Wote
Na mashia hawa.
Yote mina. Mpaka umalize jambo. Mpaka ule la mwisho ule. La mwisho.
Pendeza mashallah.
Hello. Zile clip zilizokuambia za
Tumemaliza Jamarati leo kwa siku ya mwezi 13. Tunashukuru Mungu. Kwa hiyo hapa sasa tuko tayari kuondoka Mina kurudi Maka kumalizia yaliyobaki kule Maka. Inshallah tunashukuru sana kwa uongozi ulivyotuongoza inshallah. Jazakallahu khairan.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin. Leo ni siku yetu ya tatu, tumekuja kupiga jamarati, tumepiga vizuri. Kiukweli siku zote tatu tumefanya vizuri sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kumaliza swala hilo, na tunashukuru sana uongozi wenu Mothercare. Kweli mnajipanga vizuri, mmetuongoza vizuri. Zogo lilikuwa kubwa, lakini kwa busara zenu tunashukuru, alhamdulillahi rabbil alamin.
Gelema.